Na leo tunaendelea na ushuhuda wa Benjamin sehemu ya pili. Ushuhuda huu unazungumzia falme saba za shetani. Idara ya kwanza ya uchawi ni ile ya ufundi mitambo. Unaweza kujiuliza ni nini umuhimu wa mechanic katika ulimwengu wa nyota? Kweli katika ulimwengu wa roho wa wachawi kuna ndege na magari, lakini ndege za wachawi ni tofauti na ndege tulizonazo katika ulimwengu wa mwili, hasa mwendo kasi. Ndege zisizoonekana za wachawi huruka kwa kasi ya mwanga au kasi ya mawazo. Lazima uelewe kwamba mchawi anaweza kusafiri kutoka Afrika hadi Amerika na kurudi kwa dakika. Kweli wachawi walio katika uchawi wa kimataifa husafiri dunia nzima kuwaroga watu. Ndio maana wanahitaji ndege. Lakini ndege za astral na magari ya wachawi husafiri kwa kutumia njia maalum na zilizowekwa na zinazoongozwa na nyota hadi mahali pao. Ni wakati ndege ya nyota inaruka juu ya makanisa na nyumba za Wakristo ndipo huchomwa moto. Wakati ndege ya astral inaruka juu ya kanisa, kuna uwezekano wa kupigwa na moto kwa sababu makanisa na nyumba za watoto wa Mungu ni mahali ambapo maombi hupanda mbinguni. Hizi ni mapito ambayo maombi huenda mbinguni. Nyumba za watoto wa Mungu pia ni mahali ambapo maombi huenda mbinguni. Ni mapito ya maombi. Wakati wowote ndege za ajabu zinaporuka juu ya njia hizi za maombi, huwashwa na kuvunjika. Baadhi ya ndege hizi zinaharibiwa na malaika walinzi wanaowatunza watoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna wachawi ambao kazi na wajibu wao ni kutengeneza ndege za astral na magari ya astral. Lakini wacha nikujulishe kwamba magari haya astral na ndege ni vitu vya kuchezea wakati wa mchana. Ni vitu vidogo tu kama vinyago, lakini wakati wa usiku vitu hivi vidogo na makala huwa magari na ndege. Wachawi ambao ni makanikia hawaui watu katika familia au mazingira yao. Wamepewa kazi ya kuvuruga maisha ya watu. Wamepewa jukumu la kuzuia maisha ya watu. Unaweza kuwa na mchawi katika familia, anaweza kuwa sio kuua watu, lakini utagundua kuwa hakuna mtu aliyefanikiwa katika familia. Wanawake hawaolewi, wanaume hawapati kazi. Wachawi ambao ni makanika usiku ni wachafu mchana. Kuna wachawi sio wachafu kila wakati kwa sababu ni makanika. Idara ya pili ya uchawi ni ile ya madereva na marubani. Hawa ni wachawi wanaoendesha ndege za astral na magari astral usiku. Marubani na madereva wengi katika ulimwengu wa wachawi ni watoto. Mtoto anapoingizwa kwenye uchawi, watamfundisha kuwa dereva au rubani. Ndiyo maana ni vigumu kwa watoto hawa kuacha uchawi. Na kazi ya marubani hawa wakati wa mchana ni kueneza uchawi miongoni mwa watoto. Idara ya tatu ya wachawi inaundwa na wapishi. Ni wachawi ambao kazi ya wajibu wao usiku ni kuwapikia wachawi wenzao nyama za binadamu. Mkusanyiko wa wachawi daima ni kama sherehe. Wanacheza, wanakula nyama za binadamu na kufanya ngono. Wapishi hawa astral wana wajibu wakati wa mchana. Kazi yao ya kwanza ni kuwafanya watu wale chakula cha binadamu kwa siku. Wengi wa watu wanaoishi duniani tayari wamekula nyama ya binadamu. Wachawi hao wamepewa uwezo wa kubadilisha nyama ya binadamu kuwa nyama ya wanyama na samaki. Kusudi la kula chakula cha binadamu ni kubadilisha hali ya mioyo ya watu. Kazi ya pili ya wapishi hawa ni kuharibu vifaa vya kielektroniki katika nyumba zao na kusababisha kusambaratisha maisha ya wanadamu. Idara ya mwisho ya wachawi ni idara ya uhalifu, wauaji, na wamejawa na kiburi kwa sababu wanafikiri kwamba wanadamu wa kawaida ni duni kwao. Ni lazima tuelewe kwamba wakati wachawi wanapooza na kuwanyonga watu usiku, si lazima wawe katika nyumba ya mwathirika. Wanaweza kuwa wako mbali na bado wanaweza kufanya kitendo cha mauaji. Malaika aliniambia, kuna njia za kuwatambua wachawi. Wachawi ndio watoa habari wetu wa ulimwengu wa giza. Wana tabia ya kutaka kujua habari ndogo kuhusu maisha ya watu.
Wanataka kufahamu mambo yanayoendelea katika maisha ya watu na maelezo yao. Wana roho ya udhibiti. Ishara ya pili ni hii. Kabla wachawi hawajakuja kukunyonga usiku, angekuja kwanza kukupima roho yako mchana. Anapaswa kupima na kuamua kuthibitisha kama wewe ni roho dhaifu au mwenye nguvu. Ukiona wewe ni roho dhaifu, atajaribu kukutawala mchana kabla ya kuja kukunyonga usiku. Mara nyingi wachawi wanaposhindwa kukushinda usiku, watakuchukia mchana. Shughuli ya uchawi huanza usiku wa manane, wakati mapepo yanapokuja kuwaamsha kwa ajili ya kukimbia kwenda angani. Kukuza katika ulimwengu wa wachawi ni kupitia dhabihu za wanadamu. Daima huwauliza wachawi kutoa dhabihu za watu wanaowapenda kama baba na mama zao. Kisha tukauacha ulimwengu wa sita wa shetani na tulifika kwenye ulimwengu wa saba wa Lusifa. Niliona wanaume na wanawake. Wanaume na wanawake hao walikuwa wajawazito na wanaonyonyesha. Nilihisi baridi na hofu. Nikamuuliza malaika, inakuwaje watu hao wana mimba na kunyonyesha katika ufalme huu? Malaika wa Bwana walicheka wakaniambia, hawa si wanadamu, haya ni mashetani. Ni walinzi wa Lusifa. Wanakuja duniani kujifurahisha na kulala na wanaume na wanawake katika ndoto. Matokeo yake wanapata mimba. Mashetani hutembelea dunia kila usiku na huwasumbua wanaume na wanawake katika ndoto. Watu wengi huamka wakiwa wamechoka kwa sababu ya unyanyasaji huu. Kinachofuata ni kwamba waathirika hawa wataanza kujiona wakifanya mapenzi kwenye ndoto. Pepo wa kiume anapomsumbua mwanamke duniani, pepo huyu wa kiume atachukua jukumu la kubeba ujauzito huo katika ulimwengu wa roho. Lakini mwathirika mwanamke wa kibinadamu bado atasikia athari za ujauzito huo. Mashetani haya yatabeba mimba na kuzaa watoto chotara. Watoto hawa watatumia muda mwingi wa maisha yao katika ufalme wa saba wa Lusifa kwa sababu wao ni sehemu ya pepo na sehemu ya wanadamu. Wangepelekwa kwenye ulimwengu wa pili wa shetani, milki ya Dr. Solomoni. Nilisema waganga wa kienyeji na wachawi wanakuja hapa duniani. Pepo Solomon atawasambazia watoto hawa kwa waganga wa kienyeji ambao watawapa wanawake wanaotafuta watoto. Malaika wa Bwana akasema, kuna kiwango katika ndoa ya kiroho ambapo mwenzi wa kiroho ataanza kuonekana kimwili. Pepo wa kike anaweza kumgeuza mwanaume kuwa mwanamke katika ulimwengu wa roho. Matokeo yake mwanaume ataanza kujiendesha kama mwanamke. Kisha malaika wa Bwana akanipeleka kwenye kiti cha enzi cha shetani. Nilishangaa kumwona akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi kilichotengenezwa kwa mifupa ya watu. Alikuwa na minyororo miguuni. Hakuwa na utukufu wowote. Nilimuuliza malaika, kwa nini shetani ana minyororo miguuni mwake? Je, wewe ndiye uliyemfunga? Malaika akasema, Benjamin, hatuna nguvu za kutosha kumfunga shetani hivi. Ni Bwana Yesu Kristo alipokufa msalabani ndipo alipomtenganisha na kumfunga shetani hivi. Ibilisi amavuliwa nguvu zake msalabani. Imeandikwa katika Wakolosai 2 mstari wa 14 hadi 15. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongemelea msalabani. Amen. Na hapa ndiyo mwisho wa ushuhuda huu. Niseme asante kwa kufuatilia ushuhuda huu na Mungu akubariki sana. Nikusihi uendelee kushare ushuhuda huu na watu wengi zaidi na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.